The story. Vipi, mbona kama umechokachoka sana? Inakuwaje?
Nimechoka kwa sababu nimekaa muda mrefu hapa na discuss, naangalia umevaa sawa, umevaa umependeza. Lakini leo kuna kitu sijakielewa.
Kitu gani tena? Gani?
Hapa sawa uliandika maneno. Hapa sawa uliandika maneno kweli yamekaa yalikupendeza. Lakini kuna kitu umekiongezea sijakuelewa. Ndio maana nimekaa muda mrefu hapa nafikiria.
Kitu gani tena hicho?
Naona sasa umetaka kujiuza ubao wa matangazo sasa mwili wako.
Eh.
Sasa kilichokufanya tena ukachorechore na huko tena nini? Na wakati hapo ulikuwa ushachora vizuri umependeza. Ah, umeandika nini? Maneno yenyewe yameandikwa madogo madogo siyaelewi eh.
Jamani, mbona inaeleweka? Hebu soma. Wewe hujasoma shule wewe? Soma.
Ah, ushaniona tena sijasoma shule.
Eh, kitu kinajieleza.
Nimekwambia kila nikiangalia ni tatizo sielewi. Hem, ngoja kwanza ni zoom.
Uwe. Zoom.
Hapo sio ni vizuri. Hem, piga magoti hivi kwanza nisome vizuri.
Eh, jamani.
Unajua ushanichanganya. Umeenda umeandika andika hapo.
Ai.
Sasa hii nini? Alafu kilugha gani hicho kimeandikwa?
Hii jamani, si Kiingereza hichi au?
Maana yake nini sasa? Mimi sielewi, ndio maana nimekaa muda mrefu na discuss.
Ah, mimi sijui. Kama uelewi basi. Kwa sababu kitu kinajieleza.
Inawezekana ukawa ushaanza kukaa hata umeenda unaandika matusi hapo unanitukana.
Mama. Sasa kuna mtu anachora kwenye mwili yake matusi.
Ushapata mtu wako siku hizi. Ah, kwa nini mna maana nyie?
Eh.
Ushakaa huko.
Atuachane na hayo. Ongeni.
Tuachane na hayo vipi, mada ndio hiyo hiyo, mimi sijaelewa hilo tatizo.
Eh.
Haiwezekani wewe kila siku unaenda kujichora vitu vingine.
Unajua hapa nimekuchoraje?
Kila siku kunavyokucha unachora vitu vingi.
Unajua nimechoraje?
Eh.
Nimekuchora jamani. Unajua nimekuchoraje?
Wewe tena mkalimani.
Nimekuchora wewe ujue.
Ah, nitafsirie maana ushakuwa mkalimani. Ehe, umechora?
Yaani nimechora.
Mm.
Yaani bebe wangu nakupenda wewe kuliko mtu yoyote.
Ah, kwa sababu ushaniona mimi sijui hicho kilugha hapo.
Weka ulize mtu yoyote. Ah.
Unataka kunidanganya.
Nimekuchora wewe ujue. Sema wewe tu ndo vile hujui kusoma. Ungekuwa unajua, mbona ungefurahi? Kitu kinajieleza kabisa. Sema ndo hivyo umefeli shule, si hujasoma uelewe. Lakini ungekuwa umesoma ungeelewa muda tu. Niamini kweli.
Ah, sawa, kitafanyaje? Na ndio ushaamua mwenyewe kujichora chora basi.
Si hiyo mbili tu hapo zishatosha. Kununua tena story tena.
Tarudi tena kesho kutwa, mara umeweka kwenye shingo, mara kwenye paji la uso, mara mgongoni, zinafikia fikia tena mchoraji anakushusha shusha mara kwenye kiuno, utakuja kuwa ugomvi.
Hapana. Siwezi kweli.